Wengi tumekuja kumfahamu RK kupitia movie ya Bosi Mchawi na wengine kwenye Wrong House na wengine kwenye Last Chance, lakini hata before RK alikuwepo. Lakini mmoja watu ambao wamepitia mazito sana katika maisha yao kiasi kwamba ukiambiwa wewe ama ukiambiwa basi lazima kuna namna fulani hivi utasema kwamba da, basi jamaa anastahili pale alipo. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nataka nikwambie hapa kiufupi kuhusiana na historia ndogo tu kumuhusu RK, lakini point ya msingi ni kwamba kuna watu wengi sana, mastaa wengi sana ambao utapata kusikia historia zao hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Cha kufanya ili kupata video zinazofuata, lakini pia kuzipata video kwa wakati sahihi, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe unaoliona chini ya hii video, lakini pia like video. Upande wa kulia chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya tu kulibonyeza, alafu kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze pia, alafu baada ya hapo utalike video na kwenye comment section utaniambia ni nini hasa ambacho ulikuwa ukijui kuhusiana na RK. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba kila mmoja anayefanikiwa huaga kuna historia nyuma yake. Yaani kiufupi lazima kunakuwa kuna magumu ambayo amepitia. Kama sio mtoto akishua, basi kuna changamoto nyingi sana ambazo mtu anakuwa amepitia, kunyanyaswa, kukataliwa, lakini pia kupitia magumu mengi, lakini baadaye anakuja kuibuka kama star. Hapa ni mmoja watu ambao waliweza kupitia hayo yote ni RK. RK ambaye kwa wale wasiojua ni kwamba jamaa ni mwenyeji wa Mwanza katika visiwa vya Ukerewe. And of course jamaa ni Mkerewe, sio Msukuma kama ambavyo wengi wakisikia kwamba mtu anatokea Mwanza basi ni Msukuma. RK ni Mkerewe ambaye ametumia miaka 7 tu kukaa Mwanza tangu alipozaliwa. Yaani alipozaliwa aliweza kuishi Mwanza kwa takriban miaka 7 tu. Baada ya hapo aliweza kutoka na kwenda zake Morogoro, ambako huko ndiko ambapo aliweza kusoma na elimu yake yote alimalizia pale Morogoro. RK anasema kwamba tangu akiwa mtoto alikuwa ni mwenye kipaji cha kuigiza, and of course alikuwa anatamani siku moja aweze kuja kuwa star mkubwa sana Tanzania. Na safari yake ya yeye kufika pale ambapo tunamwona sasa hivi ilikuwa na vikwazo vingi sana, kwani mama yake alikigundua kipaji cha RK mapema sana, lakini kwa wakati huo hakuweza kufanya chochote kutokana na kwamba tunafahamu wazazi wetu wa Uswahilini always ni kama vile uwezo wao mdogo sana wa kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa response ili tuweze kufikia pale ambapo tunapataka, na hii ndivyo ilivyokuwa kwa RK. Lakini alivyomaliza kusoma, RK aliamua bwana aende zake Dar es Salaam kwa sababu aliamini kwamba Dar ndiyo sehemu ambayo anaweza kufanikiwa kupitia sanaa. Lakini anasema kwamba before hajaja Dar es Salaam, ambapo alifikia kwa baba mkubwa wake, anasema kwamba kipindi alipokuwa anampigia baba mkubwa wake simu na kumwambia kwamba anakuja Dar es Salaam, lakini mimi napenda sana kuinvest kwenye sanaa. Baba mkubwa wake alionyesha support kubwa sana, lakini cha ajabu RK alipofika Dar es Salaam mambo yalibadilika na kuwa tofauti kabisa, kiasi kwamba alivyofika ile support ambayo baba mkubwa wake alikuwa anamwahidi kupitia simu haikuweza kuwa kama vile ambavyo RK alikuwa anatarajia. Yaani kiufupi ni kama vile baba mkubwa wake akaanza kumkatisha tamaa, na kwa sababu alikuwa anakaa kwake hakuwa na namna yoyote. Ikumbukwe kwamba hata huko Morogoro RK hakuwa anakaa na wazazi wake. Yaani kiufupi hakuhamia kwenda Morogoro kukaa na wazazi wake. Wazazi wake wako Mwanza, ila Morogoro alikuwa ameenda kukaa na mwalimu ambaye alikuwa anafundisha hiyo shule ambayo RK alikuwa anaisoma. So baada ya kufika huko Dar es Salaam sasa, baba mkubwa wake hakuonyesha ile love ama support ambayo alikuwa amemwahidi RK, na ikawa imefikia tu watu akawa anamkatisha tamaa kwamba hiyo sanaa bwana, kutoboa itabidi uende kwa mganga, itabidi utafute nguvu nyingine za ziada ndio uweze kutoboa, lakini otherwise unapoteza zako muda tu na hakuna chochote ambacho utaweza kukipata. RK anasema kwamba yale maneno yalimkata sana kwa sababu aliona ni kama vile baba mkubwa wake amemsaliti kutoka kumpa love na kumuonyesha support kwa kutumia simu, akiahidi kwamba ukija mimi mbona nitakuunganisha tu connections za watu wakubwa niko nazo, alafu finally akaweza kumsaliti na kumwacha bila kuwa na namna yoyote ile pale. RK akakosa mwelekeo na anakaa nyumbani. Wakati huo hana kazi yoyote wala nini, ingawaje baba mkubwa wake alikuwa anamwambia kwamba pia ili aweze kufanikiwa katika sanaa labda apambane, apate ajira, alafu akishapata ajira sasa ndo aweze kuifanya sanaa kama extra. Lakini RK akasema kwamba mimi focus yangu kubwa ilikuwa ni kwenye sanaa. Baada ya hapo sasa ni kwamba RK ilibidi ajiongeze. Alijiunga kwenye kikundi kimoja ambacho katika kile kikundi kilikuwa kinamenejiwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwenye mainstream. Yani tayari alikuwa ni mtu mwenye connection na watu wakubwa zaidi. Sasa baada ya kukaa kwenye kile kikundi ndani ya mwezi mmoja, RK alikuja akafukuzwa. Na sababu kubwa ya kufukuzwa, jamaa anadai kwamba kilichomponza ni uwezo wake wa kuigiza. Yani sio kana kwamba alifeli, lakini walipewa sini moja na huyo mkuu ambaye alikuwa anasimamia hicho kikundi, na baada ya performance ya wote, yule jamaa akasema kwamba wote naona kama vile hamja perform kama vile ambavyo nilikuwa nataka.
Tena nilitegemea ambao nyewe mliokuwepo kwa muda mrefu mkiperform vizuri zaidi, lakini at least huyu hapa hivi, akiwa anamnyoshea mkono RK kwamba ndiye angalau ameonyesha ubora wa kuperform ile scene aliyokuwa amepewa tofauti na wengine. Sasa msimamizi mkuu aliyekuwa amepewa nafasi ya kusimamia kile kikundi, ukiachana na huyo mkubwa wao ambaye ndio aliyekuwa anamiliki kikundi, akaona kabisa kwamba huyu jamaa ataniharibia hapa hivi. So kwa sababu yeye alikuwa na mamlaka juu ya kikundi, yule bosi wao mkubwa alivyoondoka, jamaa alichukua jukumu la kumfukuza RK na kusema kwamba angekuja kumharibia siku moja. Kwa hiyo RK ni kama vile akawa hana nafasi tena ya kuendelea kufanya michezo pale ambapo ama kujifunza vitu vingi zaidi vya sanaa katika kile kikundi, kwa sababu tayari alikuwa ameshafukuzwa. Baada ya hapo jamaa aliona kabisa kwamba kama akiendelea kuungana na vikundi tofauti tofauti maisha yake hayatakuwa poa na hataenda kama vile ambavyo yeye anataka. Basi siku moja jamaa anasema kwamba aliamua tu kutengeneza idea kwamba okay, hebu nitafute watu wangu wanne watano tuweze kutengeneza kikundi ambacho kesho na kesho kutwa kinaweza kikatufikisha mahali fulani hivi ambapo hata mimi mwenyewe nitakuja kuwa mtu mkubwa. By that time RK anakuambia kwamba hakuwa anatamani tena kuwa kwenye kikundi cha mtu mwingine ambaye pengine kesho na kesho kutwa yeye ndo angekuwa chini ya huyo mtu. Yaani kiufupi alikuwa anataka kuwa mmiliki wa kikundi. Basi katika pitapita zake alikuja akakutana na Bosi Mchawi, na huo ndo ulikuwa mwanzo wa RK kukutana na Bosi Mchawi. And mind you, kabla ya RK kukutana na Bosi Mchawi kwenye I mean, kabla ya kufanya ile Bosi Mchawi, walikuwa wamefanya kazi moja inakwenda kwa jina la Kiume. Bila shaka tunaifahamu. Hii ni kazi ya kwanza kabisa RK aliyofanya akiwa kwenye connection pia na huyu Bosi Mchawi. So baada ya hapo zilikuja zikatoka, kabla ya hapo sasa haijaja kutoka Bosi Mchawi, mmoja ya watu ambao ni kama vile walikuwa wanamfahamu vizuri sana RK walikuja wakamvamia nyumbani kwake, yani walimchora wakamvamia wakamwibia kila kitu. So jamaa alirudi nyuma upya tena, ingawaje Kiume ilikuwa imempa mafanikio makubwa, lakini alikuja akaibiwa kila kitu. Baada ya hapo jamaa tena ilibidi aanze kujitafuta upya, kwa sababu tayari ni kama vile maendeleo yake yalikuwa yamerudishwa nyuma. Alikuja akakutana na Chinga Media kwenye moja ya kikundi ambacho RK alikuwa amekitembelea, na kwa sababu Chinga alikuwa amewahi kuiona kazi yake RK moja, basi wakatengeneza connection, na baada ya muda wakaona kabisa kwamba wanaweza wakafanya kitu, ndipo ambapo ikaja kutokea idea ya Bosi Mchawi. And by that time idea ya Bosi Mchawi ilikuwa ni kwa ajili ya kuwa ni movie ya mapenzi, lakini RK akasema kwamba no, hebu tuifanye iwe hivi na hivi, kwa sababu za mapenzi wanafanya watu wengi sana. Na Chinga alisema kwamba mimi nakuona una fit sana kwenye mapenzi. RK akasema kwamba hapana, mimi na fit kote kote tu. Ndipo ambapo RK akatoa wazo, akaiandika scene mwanzo mpaka mwisho, akaiandika script ya movie ya Bosi Mchawi mwanzo mpaka mwisho. Baadaye movie ikaweza kutoka na Bosi Mchawi, kwa sababu alikuwa na RK tayari, wakaona wamclude mle ndani, na jamaa kafit poa poa mpaka leo ambapo tunamuona jamaa anafanya poa zaidi. RK tangu tulivyomuona kwenye Bosi Mchawi, jamaa aliendelea kushine zaidi mpaka kwenye Wrong House na kwenye Last Chance tulimuona kidogo, sasa hivi anatamba na movie yake ya Siri ya Huba na anafanya poa zaidi. So in case ulikuwa hujui, basi kuna magumu ambayo alipitia RK kama haya hapo hivi, nadhani anaweza kama amekufunza kitu fulani hivi katika maisha yako. Wewe kama unapitia mazito zaidi, mimi nikukumbushe kwamba ipo siku yako tu na wewe utakuja kutoboa. So point ya msingi, endelea kukaza juhudi zaidi, ipo siku moja utakuja kufikia katika ile level ambayo unaitaka. Lakini kwa leo ngoja tuishie hapo, tusiwe na maneno mengi. Wengine wengi historia zao zitakuja hapa, magumu waliopitia, ili niweze kukuinspire wewe mwenye kipaji ambaye unataka kufika mbali zaidi. Mimi nikwambie tu kwamba hii ni Bongo Vibe. Mimi naitwa Gabi Official, ni bomba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakufanya siku yako inaenda poa zaidi, lakini pia unajifunza mengi ambayo ulikuwa huyajui. So all in all, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi kwa ajili ya kutokukosa hii video inayofuata, lakini tukutane katika next video.